Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu huu wa Haradali 01 TV. Tunaendelea kukupa taarifa namna gani tunavyofanya kazi katika taasisi hii na jinsi gani unaweza kujiunga na kushiriki pamoja nasi. Taasisi hii sasa hivi imezindua kitengo cha kijamii kinachoitwa Haradali Jamii. Kila tarehe 2 ambayo tulianzisha huduma hii ya mwezi, kila tarehe 2 ya mwezi huenda kushiriki jambo la uhitaji katika jamii. Tunaposema jamii, tuna maana ya watu wote, Watanzania wote wanaoishi ndani ya mipaka hii ya nchi, na tutakapoweza kufikia hatua ya kutoa huduma nje ya nchi, basi tutapeleka hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia mambo ya jamii, kitengo hicho ambacho kinaitwa Haradali Jamii, tunazungumzia Watanzania. Tunapokwenda kufanya mambo ya jamii, hatutaangalia dini ya mtu, hatutaangalia kabila la mtu, jinsia ya mtu. Tutafanya mambo ya kijamii kama Biblia inavyotuagiza, ndivyo tutakavyofanya. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kupitia nafasi hii juu ya taasisi zote na vikundi mbalimbali ambavyo vinajihusisha na mambo ya kidini, mambo ya Mungu, kuwa na moyo huo wa kuweza kuitembelea jamii na kuikumbuka jamii katika mambo mbalimbali. Lakini pia tunapokwenda kuihudumia jamii ya Watanzania, lazima tuwe makini katika swala la ubaguzi. Taasisi hizi zinazofanya kazi za kimungu, tutoe huduma za jamii kwa maana ya mapendo kwa wananchi wote, kwa watu wote. Tusitoe kwa kusema huyu ni wa dini fulani, huyu wa dini fulani. Kwa hiyo kazi yetu sisi tunapokwenda kwenye mambo ya jamii, tunaangalia pale kwenye uhitaji wa lazima ambao kiukweli kuna kila sababu ya msingi ya kuunga mkono, basi tunaunga mkono kwa kile ambacho Mungu ametufanikisha kuwa nacho. Ndio maana tunasema unaweza ukaungana nasi kwa njia mbalimbali katika kumtumikia Mungu kupitia hivyo. Haradali Jamii imezinduliwa na sasa imeshaanza kufanya kazi na kutembelea sehemu mbalimbali. Kwa wale ambao wanahitaji maombi, tunapowatembelea tunafanya nao maombi, lakini wale ambao tunaweza tu tukaungana nao kwa mahitaji ya kijamii tunafanya hivyo. Na pia tunawabariki wale wote ambao walioanza kutoa sadaka zao za kila tarehe 25 mpaka tarehe 2. Tunawaombea Mungu awabariki sana, awaongezee katika kazi ya mikono yao, ili waendelee na moyo huo, tuendelee kuungana nao pamoja. Nawe unaweza pia kutoa sadaka yako hiyo ya huduma ya Haradali Jamii hata shilingi 500 kwa mwezi. Sisi tunaiunganisha kwa pamoja, tunakwenda kuihudumia jamii katika mambo ya msingi. Ni kweli 500 ikiwa ya kwako peke yako hauwezi kufanya kitu ambacho kiukweli kina mantiki katika jamii, lakini tunapounganisha pamoja tunaweza kumtukuza Mungu kupitia hiyo 500 yako. Mungu akupe moyo wa kupenda, ukaweze kupenda kushirikiana pamoja nasi. Zoezi hilo tunalifanya kila tarehe 2 ya mwezi. Kwa hiyo tunaweza tukakusanya mchango wako kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 2 ambayo tunaenda sehemu husika kufanya huduma hizo za kijamii. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 13, mtumishi naomba usome ile sura ya 13 mstari wa kwanza na mstari wa 16, Biblia inasema nini?
Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza unasema, upendano wa ndugu na udumu.
Ndio. Endelea.
Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Ndio.
Wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao waliodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili.
Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda ni kweli dunia tunayoishi, kuna muda kulingana na hali halisi ya kimaisha unakosa nafasi ya kufanya huu wajibu wako wa kuihudumia jamii. Lakini sisi tunachukua nafasi hii kama watumishi wa Mungu kukuunganisha wewe katika zoezi hili, ili kwamba katika maisha yako ya kawaida Unakuwa na mambo maalum unafanya kwa ajili ya jamii. Ukikumbuka tu kwamba ile soda moja ambayo usingeinywa mwisho wa mwezi unaitoa kwa ajili ya jamii, nafikiri ina umuhimu mkubwa sana kuliko zile soda 50 au 100 utakazokunywa. Najua kuna watu wanakunywa hadi soda 200 katika mwezi, na anasema kabisa hana tatizo. Lakini kama utatoa ile shilingi 500 ya soda moja, ukaiunganisha na wengine ikaenda katika jamii, mi nafikiri umefanya jambo la msingi sana, na utakuwa unaendelea na shughuli zako, lakini huku tayari unamtumikia Mungu kwa kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kwa sababu tunakwenda sehemu mbalimbali, mikoani, mijini na vijijini, tunakwenda kuhubiri Injili, tunakwenda kufundisha watu habari za ufalme wa Mungu, habari sahihi za Yesu Kristo. Hivyo tunakutana na mambo mengi na changamoto nyingi. Tunakutana na watu ambao kiukweli wamesahaulika. Tungependa Watanzania kuendeleza ule utamaduni wetu. Mbali ya Biblia inavyotufundisha, lakini sisi kama Watanzania tuna utamaduni wa kusaidiana, wa kuhurumiana, wa kupendana. Kwa hiyo utamaduni huu usiondolewe, uendelee kudumu na kuongezeka, ili Tanzania iwe nchi ya kujifunza katika nchi za Afrika na duniani kote. Tusishindane na watu wengine wala kulipiza visasi kwa sababu wao walifanya hivi na sisi tukafanya hivi. Madamu hawakugusa mipaka yetu kiamani, kiusalama, basi ningependa sisi tuwe mfano. Tuwe mfano wa kuiunganisha East Africa katika mapendo, kuiunganisha Afrika katika mapendo, na dunia nzima ije kujifunza Tanzania. Biblia inasema msisahau kuwafariji wageni, msisahau kuwafariji wageni. Hivyo utamaduni wetu kama Watanzania ni vizuri ukaendelezwa, ambao kwa kweli Biblia imeweka wazi ndiyo sifa za watu wanaokwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanasali kuanzia Januari mpaka Disemba. Ukihesabu amesali mara ngapi, ni mara nyingi, lakini ukimuuliza kitu ambacho alichokifanya sana kanisani ni kusema amina. Yaani amina ndio nyingi sana kuliko kitu kingine. Na hawa watu unaweza kukuta muda kwenda kutoa sadaka, yeye ndo amebanwa na haja ndogo na anajaribu hata kwenda uani. Kwa hiyo unakuta Januari mpaka Desemba mtu alichokifanya kikubwa ni kuitikia amina. Ni hizo nyingi sana anaitikia amina, amina. Lakini vitu vingine hawezi kumuona kwa mbele. Hizi sio sifa za watu wanaokwenda mbinguni. Sifa za watu wanaokwenda mbinguni ni kukubali kuwekeza hazina zao katika ufalme wa Mungu. Sasa hatuwezi kusema wote tutakuwa tunapita mitaani na kuhubiri Injili na kwenda kuwasaidia jamii katika mambo ya kijamii, mara tuna majukumu mengine ya msingi ya kutafuta fedha ili kwa ajili ya kujenga familia na maisha. Ndio maana kuna watu wanakuwepo maalum kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Sisi tumejitoa kama Haradali 01 Ministry, tumejitoa kwa ajili ya kuhudumia jamii katika masuala ya kiimani na mambo ya kijamii. Kwa hiyo tunakukaribisha ndugu mpendwa, ukakubali, ukatuunge mkono, tukaende pamoja katika wito huu mtakatifu wa kuhubiri Injili na mambo ya kijamii. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Uhuru wa Yesu, mwanakondoo ameshinda, Kristo tumaini letu.
Milele.
Tunaendelea aina ya mahitaji na matumizi ambayo sisi kama taasisi hii ya Haradali 01 tunayoyahitaji kwa wale ambao watakaoguswa, watakaopenda kushirikiana pamoja nasi. Mahitaji yetu, tunahitaji ufadhili wa eneo la kufundishia watu neno la Mungu, eneo la kufanyia maombi, pamoja na kuandaa watumishi mbalimbali watakaokwenda na wanaokwenda kutoa huduma za kijamii, katika mahusiano ya kiimani na kiudugu wa kawaida. Katika matawi yetu hasa yatakayofunguliwa katika maeneo yenye uhitaji wa huduma husika na maeneo ambayo hayana kabisa habari za uwekezaji wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitaji kwenda kuhubiri neno la Mungu na kuwafundisha watu habari sahihi za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona vema kwenda pamoja nasi, tutakuwa na utambulisho wa namna gani tunaweza tukapatikana, namna gani tunaweza tukawasiliana kuhusu eneo la kufanyia huduma hiyo ya maombi, Pamoja na kuendelea kuandaa watumishi mbalimbali ambao wamejitolea kwa muda wao na nafasi zao wakamtumikie Mungu katika mazingira haya. Lakini pia kuhusu swala la eneo, maeneo kwa imani yetu sisi, jinsi Biblia inavyotufundisha, Yesu Kristo hakuzaliwa sehemu nzuri sana ambayo tunaweza kusema lazima tukaanze sehemu ambayo ina ghorofa ama sehemu ambayo ina marumaru na nini. Eneo lolote ambalo watu wanaweza kukaa wakamtukuza Mungu, tunaweza sisi tukaanza na eneo hilo kama ofisi zetu za kuomba juu ya yale mambo tunayofanya na kuizungukia jamii katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna uhitaji wa vifaa vya mahubiri kama vile speaker, mic, generator kwa ajili ya vijijini na sehemu ambazo kiukweli zina umbali kidogo na huduma za umeme kama sehemu za viwanja vya mikutano, mahema mbalimbali pamoja na viti na kadhalika. Tuna uhitaji wa vitu hivyo. Kwa hiyo tunakaribisha yoyote ambaye anaweza katunga mkono katika kazi hiyo ya kutangaza ufalme wa Mungu. Tuna aina ya ushiriki pia katika taasisi hii. Aina za ushiriki ni namna gani utakuwa mshiriki kati ya waumini hao wa huduma hii ya Haradali.